Much. Hii mambo ya Olkalau mambo kwisha. Olkalau tumemalizana nayo. Unajua pale watu walikuwa wanajifanya ni kama ni mafundi sana, na tuliwauliza nyinyi ni mafundi kiasi gani? Nyinyi ni mafundi kiasi gani bwana? Eh? Mumesema mumestuka sana na kusikia PM Party pia sasa inaenda kukua kwenye uchaguzi ya Olkalau. Hiyo inamaanisha kwamba mambo imechorwa na mambo imepangwa vizuri sana. Tuliwaambia huyu PM Party mwenyewe anaitwa Caleb Amisi na ako na room pale State House. Akikuja State House anapewa room yake ya kulala, apewe chakula vizuri, akule vizuri na amalize mambo yake. Mimi nawaambia hivi, nyinyi mukae na mujipange vizuri. Olkalau imeenda na tunakuja kwa general election. Olkalau pale hesabu ishapigwa kwamba Caleb Amisi asimamishe mtu, akishasimamisha mtu nyinyi msimamishe mtu, mkishasimamisha mtu iende namna hii namna hii, Ruto ashinde, alafu itakuwa vile itakuwa, si ndio? Na mutalia, mutasema mumeibiwa. Si ati kuibiwa, ni kujipanga. Nani, lazima tujipange. Olkalau tushamaliza. Saa hii tumetuma ule, nyinyi mlikuwa mnasema nyinyi ni yeye, anaitwa Sifuna. Tumetuma yeye pale ajibarizi kidogo pale South Africa. Akirudi, unaona Sifuna hajaongelea mambo ya mafuta, Sifuna hajaongelea mambo ya maandamano, Sifuna hajaongelea Wajaluo kosa kwenda maandamano. Nyinyi mujipange nani na muweke, musichukue leaders ambao ni wetu. Sifuna, Babu Owino, huyu Caleb Amisi, Orengo bado anacheza tu, ni mchezo ya town my friend. Mukae mkijua, musipojipanga 2027 tutawapanga na mutatoshea na mutatoshea kwa box. Thank you so much.